Mkoa wa Simiyu David Kafulila amevunja bodi zote za viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika 335 vilivyopo katika mkoa huo kutokana na kukithiri kwa vitendo vya wizi wa pesa za wakulima, huku akiagiza ndani ya wiki moja ufanyike uchaguzi wa viongozi wengine.
Ili kuhakikisha kwamba msimu huu ambao unaanza tarehe 20 mwezi wa 5 mwezi huu unakwenda sawa sawa, fanya maamuzi makubwa ya kuvunja uongozi wa vyama vya msingi wote mkoa mzima 335 na uchaguzi kuitwa upya ndani ya wiki moja,
Kisha akaagiza katika uchaguzi huo wakulima wote wa pamba washiriki bila kujali kama ni wanachama wa AMCOS au sio wanachama.
ili kuhakikisha kwamba viongozi wanaopatikana ni viongozi sahihi na thabiti. Wakulima wote wa pamba watashiriki uchaguzi huo. Kwa nini? Huu mkoa wa Simiyu vyama vya msingi AMCOS vinaundwa na wakulima ambao hawazidi 30%. Zaidi ya 70% ya wakulima sio wanachama wa AMCOS. Hata hivyo, kwenye manunuzi ya pamba, kila kilo ya pamba haijalishi imetoka kwa mkulima au ambaye ni mwanachama wa ushirika au ambaye sio mwanachama wa ushirika, inakatwa shilingi 50. Katika msingi huo, maana yake ni kwamba wakulima wote wanashiriki michakato ya ushirika, isipokuwa tu wanakosa haki ya kuchagua na kuchaguliwa ati kwa sababu sio wanachama wenye kadi za vyama vya ushirika kwenye ngazi ya kijiji. Ni katika msingi huo tumefanya uamuzi wa kimapinduzi wa kuhakikisha kila mkulima, haijalishi ni mwanachama au sio mwanachama, anashiriki kwenye uchaguzi. Lengo ni kupata watu sahihi zaidi wa kuongoza ushirika huu.
Lungu hilo pia likawaangukia maafisa ushirika wa mkoa mzima.
Lakini zaidi, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na usimamizi thabiti wa kiserikali na kiushirika, watendaji na viongozi wote wa ushirika kwenye ngazi za wilaya, nimetoa maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri wawabadilishe, wapangiwe kazi nyingine, na sasa ushirika katika ngazi ya wilaya uwe na viongozi wapya.
Kuvunja AMCOS maana yake ni kutengeneza wanachama wapya. Mimi kwa upande wangu au kama sisi tunaliona kwamba hili ni zuri, kwa sababu AMCOS nyingi unaweza ukakuta kwamba katika kijiji au kata ambao ilipo AMCOS inakuwa na wanachama hata 60, lakini ukiangalia katika kata hiyo kunaweza ukawa hata na watu 1000. Kwa hiyo sasa mimi nimeona kwamba kuwahusisha kila mkulima awe ni mwanachama pale, mimi nimeona ni jambo zuri sana, kwa sababu hili litaleta ushindani na kupata viongozi waliokuwa bora wenye mawazo, kwa sababu lengo la AMCOS sio kwamba kununua pamba tu. Tunahitaji AMCOS hizi ziwe na mawazo mengine zaidi ya kununua pamba.
Bodi za AMCOS kuvunjwa kwa sisi tumelipokea vile kwamba ni njia mojawapo ya kubadilisha na kuimarisha uongozi kwa vyama vya ushirika, especially kwa AMCOS. Kwa maana kama sisi chama kikuu tutalichukulia ni jambo ambalo tutalifanyia kazi na taratibu zote za kuweka bodi nyingine mpya zitafanyika kwa wakati. Kwa kama sisi chama kikuu tuko tayari kushiriki kwa hili zoezi kwa njia ya kuitisha mikutano ya wakulima kwa ajili ya kupata viongozi bora kwa ngazi ya AMCOS, kwa maana ya wajumbe wa bodi pamoja na makatibu kiujumla.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.